Mheshimiwa Mwenyekiti, tarehe 22 Oktoba mwaka 2023, serikali kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA ilisaini mikataba mitatu ya uwekezaji na kampuni ya DP World. Mkataba huu unahusisha uendeshaji wa shughuli za bandari katika uhudumiaji wa makasha, mzigo mchanganyiko, mzigo wa kichele na shehena ya magari. Ili kutoa huduma hizi kwa kuzingatia sheria zetu, kampuni ya DP World ilifungua kampuni ya Tanzania inayoitwa DP World Dar es Salaam. Kampuni hii ilikabidhiwa rasmi shughuli za kuendesha bandari tarehe 15 Aprili mwaka 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu kampuni hii ianze uendeshaji wa shughuli za bandari, mafanikio mbalimbali yamepatikana. Naomba nieleze hapa mafanikio 10 ambayo yamepatikana katika miezi mitano ya uwekezaji wa kampuni ya DP World katika bandari ya Dar es Salaam. Mosi, kwa mujibu wa mkataba, kampuni hii inapaswa kuwekeza dola za Kimarekani milioni 250 sawa na shilingi bilioni 675 katika kipindi cha miaka mitano. Katika kipindi cha miezi mitano tayari imeshawekeza shilingi bilioni 214.425 sawa na asilimia 31 ya lengo la kuwekeza shilingi bilioni 675. Na fedha zimewekeza katika manunuzi ya mitambo ya kisasa, ukarabati wa mitambo iliyokuwa ya TPA na usanifu na usimikaji wa mifumo ya tehama ya kisasa kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za bandari. Eneo la pili, wastani wa muda wa meli kusubiri nangani umepungua kutoka wastani wa siku 46 kwa mwezi Mei mwaka 2024 hadi kufikia wastani wa siku 7, ikiwa ni siku 0 kwa meli za makasha, siku 12 kwa meli za kichele na siku 10 kwa meli za mizigo mchanganyiko. Tatu, kampuni imefunga vitendea kazi vya kisasa vya SSG na RTG, na kufuatia kufungwa kwa mitambo hii katika kupakia na kushusha mizigo, muda wa kuhudumia meli za makasha getini umepungua kutoka wastani wa siku 7 hadi wastani wa siku 3, na hivyo kupunguza idadi ya meli zinazosubiri angani kutoka wastani wa meli 35 mwezi Septemba mwaka 2023 hadi meli 15 mwezi Septemba mwaka 2024. Nne, kuongezeka kwa shehena zinazohudumiwa kutoka shehena 141,889 mwezi Mei 2024 hadi kufikia shehena 168,331 kwa mwezi Septemba, ikiwa ni ongezeko la asilimia 18.6 katika kipindi cha miezi mitano. Tano, kuongezeka kwa idadi ya makasha yanayohudumiwa, yani 20 feet equivalent units katika bandari ya Dar es Salaam ile Terminal 1 kutoka wastani wa makasha 12,000 kwa mwezi hadi kufikia makasha 27,000 kwa mwezi Septemba 24. Idadi hii ya makasha ilikuwa haijawahi kufikiwa katika historia ya bandari ya Dar es Salaam. Kiwango cha juu kabisa kabla ya hii ilikuwa ni makasha 15,000. Sita, katika kipindi cha miezi mitano gharama za matumizi ya uendeshaji wa bandari ya Dar es Salaam zimepungua hadi kufikia asilimia 2.7 ya makusanyo, wakati ambapo matumizi yalikuwa yanaongezeka kwa asilimia 15.1 kwa mwezi kabla ya kukabidhiwa uendeshaji kwa kampuni hii. Saba, katika kipindi cha miezi mitano Aprili hadi Septemba 2024 tangu DP World Dar es Salaam waanza kuendesha gati 0 mpaka 7 katika bandari ya Dar es Salaam, serikali imeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 325.3 ikiwa ni mapato yanayotokana na shughuli za mikataba iliyoingiwa kati ya TPA na DP World, ikijumuisha tozo za pango ya land rent, tozo za mrahaba na ardhia yani wafeji. Nane, kutokana na kuongezeka kwa mapato na kupungua kwa gharama za uendeshaji kufuatia maboresho ambayo yameshafanyika, serikali kupitia TPA imeanza uwekezaji katika miradi yenye thamani ya shilingi trilioni 1.922 kwa kutumia makusanyo yanayopatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi ingelazimika serikali kukopa ili kuwekeza, lakini sasa hatukopi, tunatumia makusanyo ambayo yanapatikana kutokana na uwekezaji wa DP World. Tisa, kuunganishwa kwa mifumo ya forodha, yani Tanzania Customs Integrated System na ile ya bandari Tanzania Electronic Single Window System. Hii imewezesha kupunguzwa na kuondolewa kwa mifumo iliyokuwa inafanana na hivyo kupunguza muda wa kuondoa mizigo bandarini Kuongeza uwazi na kurahisisha mawasiliano. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka kwamba kwa muda mrefu serikali imekuwa ikipiga kelele juu umuhimu wa kuunganisha mifumo hii, lakini sasa imewezekana, imeunganishwa na imerahisisha sana ile kuweza kuondoa mizigo bandarini. 10, mapato ya kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA yameongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwezi Septemba mwaka 2024 ukilinganisha na wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi. Hii imetokana na TRA kuweza kuchakata mizigo mingi zaidi ndani ya muda mfupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla wake, maboresho yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam kufuatia kukabidhiwa kwa DP World na makampuni mengine kuendesha bandari ya Dar es Salaam yanaonyesha kuwa yana faida kubwa kiuchumi kwa kuchochea kuongezeka kwa biashara na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Uwekezaji huu ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa azima ya serikali ya kuifanya bandari ya Dar es Salaam kuwa lango kuu la usafirishaji mizigo katika ukanda wa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeeleza kwa kina kidogo yanayoendelea katika bandari ya Dar es Salaam kutokana na ukweli kwamba kama unavyofahamu, uamuzi wa serikali wa kuikaribisha kampuni ya DP World kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam ulikumbana na upinzani na ukosoaji mkali sana kutoka kwa makundi mbalimbali ya wanaharakati na wanasiasa. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ushupavu, ujasiri na ustahimilivu wake. Licha ya upinzani mkali na kila aina ya kejeli, rais wetu alisimama imara. Mheshimiwa Mwenyekiti, alichokionyesha rais wetu wakati wa sakata la DP World ni kile ambacho rais wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Benjamin Mkapa aliuita ushupavu wa uongozi. Katika hotuba yake kwenye mkutano wa halmashauri kuu ya CCM, Rais Mkapa aliyoitoa tarehe 25 Agosti 2004 aliainisha sifa nne kuu za ushupavu wa uongozi. Kwanza ni upeo mkubwa wa kubuni malengo na dira. Pili ni uongozi madhubuti wa watu na rasilimali kuelekea kwenye malengo hayo na kuzingatia dira hiyo. Tatu, muhimu kabisa, baada ya kuridhia malengo ni ung'ang'anizi na kukataa kuyumbishwa bila sababu za msingi. Na nne ni ujasiri wa kusimamia na kutetea maadili. Ni maoni yangu kwamba Rais wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amejibainisha wazi kuwa anazo sifa hizi. Rais wetu ni kiongozi madhubuti ambaye tukishakubaliana malengo na dira hakubali kuyumbishwa bila sababu za msingi. Ni kwa msingi huo, katika hili swala la uwekezaji wa DP World, rais wetu alisimama imara na alikataa kuyumbishwa. Ni rai yangu kwa wenzetu waliokuwa wanapinga mradi huu wakisema hauna faida yoyote, kwa ujasiri ule ule na ushupavu ule ule walioonyesha katika kuupinga, kutokana na mafanikio makubwa yanayopatikana, ni ungwana watoke hadharani wakiri mafanikio haya.